Kwamba yeye yuko kwenye ibada, anakuwa yuko kwenye marufuku ya mambo haya. Fala rafatha, haruhusiwi kufanya tendo la ndoa na mkewe. Kwenye siamu si tumeambiwa uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Sasa ukishahirimia hija ile inakuwa marufuku, hata kama umekwenda naye kule sehemu ya ibada, mmekodi hoteli yenu, mnapata wakati wa faragha, lakini mkiwa kwenye ihramu jambo hilo mustahiane kama mtu na mkwewe. Tumefahamiana? Mko mbele ya Allah, mnatakiwa muwe makini, muonee haya, msije mkafanya hayo mambo. Haruhusiwi mtu hata kama yuko na mkewe kufanya yale wanayofanya wakati mwingine. Kishahirimia hija, hilo suala linakuwa marufuku. Kama unavyopigwa marufuku kula chakula Ramadhani mchana, na hili kule unapigwa marufuku. Wala fusuka, wala hutakiwi ufanye uasi wa aina yoyote, yani wewe ujichunge. Manake mkusanyiko ule wa hija unakusanyika watu wa nchi zote duniani, makabila tofauti, rangi tofauti, tamaduni tofauti, na wengine hata mawasiliano yanakuwa yanawashinda, hawafahamiani lugha. Umefahamiana? Mkusanyiko ule unatukumbusha siku ya Kiyama tutakapokusanywa kwenye uwanja mmoja, tuko mbele ya Allah, tunasubiri hisabu na malipo. Sasa siku hiyo umesikia mtu atakuwa ana hamu ya kufanya maasi, atatafuta mwanamke kweli siku hiyo mtu? Au mwanamke siku hiyo atatafuta mwanamme? Ndo atakuwa ana hamu kubwa, haiji kabisa katika nafsi yake, japokuwa wamechanganyika wote, kike kiume. Kwa hiyo na pale mnatakiwa muwe hivi. Umekusudia kufanya ibada ya hija, ushatia nia, kuna mambo fulani baada ya kutia nia tu kwako yanakuwa ni marufuku. Unasoma.